Nadhani umeona last season Simba hakupoteza mbele ya Yanga kwenye ligi, lakini Yanga ndio alichukua ubingwa. So that shows you kwamba kubeba ubingwa ni hesabu za muda mrefu, ni hesabu za mbali na sio kitu cha siku moja. Ngao ni kitu cha siku moja tu. Nawapa nafasi Simba kwa sababu Yanga nadhani in the long run impact ya kuondokewa na Nabi, impact ya kuondokewa na Mayele will prove maybe too big for them kufanikiwa. Lakini pia maybe hangover ya kutoka kwenye msimu uliopita, maana yake si rahisi sana unajua ku maintain kiwango cha kurudi fainali na ukatoa double kwenye ligi yako. So nawapa nafasi kubwa Simba kwa aina ya usajili waliofanya. I hope.
Value of Sports na leo tuko na mwanamichezo wetu Jeff Lea. Tunaweza kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusu ligi hii ya taifa Tanzania. Karibu sana bwana.
Asante, mambo vipi?
Salama kabisa. Sasa ningependa kufahamu kwanza, ligi inaanza leo, wewe unaionaje, unazungumziaje kuhusu kuanza kwa ligi leo kutokana na michuano ambayo tumeona ya ngao ya jamii imeisha na kila kitu ambacho kinaendelea sasa?
Yeah, nadhani tunategemea kuona kile kile tulichokiona last season, kwa sababu front runners wa ubingwa watakuwa ni Simba na Yanga. Baada ya hapo timu ambazo zitakuwa zinawania labda kukamilisha top 4 ni Azam na Singida. Beyond that labda kuna timu kama KMC ambazo with coaching na some good signings wanaweza wakawa na kitu cha tofauti, lakini sitegemei kama itakuwa ni tofauti kubwa kama kile tulichokiona ama tunachokijua miaka yote kuhusu ligi yetu.
Kwa nini hauna imani na timu zingine ambazo zilikuwa chini lakini ambazo zinaweza zikainuka msimu huu labda kuja kuwania nafasi kubwa kama hizo?
No, kwa sababu haijawahi kutokea. Last time timu ya tofauti kuchukua ubingwa wa ligi ilikuwa ni Azam. Azam ambao leo hii sawa, we know they have good players, lakini sidhani kama yuko mtu ambaye ana uhakika kwamba Azam wanaweza kushindana kuwania ubingwa. So ndio ligi yetu ambavyo imekuwa. Sioni, mimi sijaona dalili ya hilo kubadilika.
Sawa sawa. Na kwa usajili, tuzungumzie usajili ambao umefanyika so far kwa timu zetu hizi za Tanzania. Timu ipi unahisi wewe imefanya usajili ambao uko imara zaidi?
Simba na Yanga by far, kwa sababu hizo ndio timu ambazo angalau zina ile privilege kwamba mchezaji anaweza akatoka huko akiwa na malengo ya kucheza Simba au Yanga ili aonekane na timu nyingine kubwa. So ni hizo timu mbili. Ukiangalia Yanga kwa mfano, yule Zouzoua mchezaji mzuri, Max Nzengeli mchezaji mzuri, ukiangalia Simba kina Onana, so ni Simba na Yanga ndio wamesajili vizuri.
Hakuna timu nyingine ambayo unaiona imefanya usajili at least ambao unaweza ukashawishi kwamba wanaweza kufika nafasi ya top 4?
Azam na Singida. Beyond that, kwa sababu unajua hizi Azam na Singida wanashiriki mashindano ya kimataifa, kwa hiyo at least wanaweza kusajili wachezaji wa kaliba hiyo ya kimataifa. Wengine kwa sababu unajua wachezaji, mpira ni gharama, wachezaji unahitaji kuwalipa signing fees kubwa, unahitaji kuwalipa mishahara mikubwa, unahitaji angalau kuwa na hizo networks kama kuuza wachezaji the same way tulivyoona Yanga wamemuuza Mayele Pyramids, Simba wamemuuza Sakho Ufaransa. So the privileges zilizoko kwenye hizi timu nne za juu ambazo zinaweza kusaini wachezaji wa kimataifa huzikuti sehemu zingine.
Sawa sawa, nashukuru sana. Sasa labda nikuulize swali moja la uzushi. Kwa wewe unavyoona, nataka nijibu jibu moja tu kwamba timu gani unahisi by the time ligi inaisha itakuwa imetwaa ubingwa?
Na nawapa nafasi Simba kwa sababu Yanga nadhani in the long run impact ya kuondokewa na Nabi, impact ya kuondokewa na Mayele will prove maybe too big for them kufanikiwa. Lakini pia maybe hangover ya kutoka kwenye msimu uliopita, maana yake si rahisi sana unajua ku maintain kiwango cha kurudi fainali na ukatoa double kwenye ligi yako. So nawapa nafasi kubwa Simba kwa aina ya usajili waliofanya. I hope they stay watabaki na kocha, watamfukuza, watampa nafasi. So yeah, I believe Simba wana nafasi kubwa kidogo kuliko Yanga kutoa ubingwa.
Jeff Lea, ngao ya jamii imeisha. Tumeona jinsi ambavyo ilivyochezwa. Yanga ndio ambao walionyesha kiwango kikubwa sana mbele ya Simba, lakini kwa mtazamo wako naona Simba ndio ambao anaweza kama mabingwa kwa kipimo tu cha ngao ya jamii. Huwezi kuona Yanga pengine ndio timu ambayo imejipanga vizuri au ina partition yake imekaa vizuri kuliko Simba.
Huo mtazamo wako wewe sasa kwamba Yanga walicheza vizuri sana. Mimi sikuona kokote kama walicheza vizuri sana, Kwa sababu by the way kucheza vizuri sana kunaanza na kupata ushindi au kupata ushindi. Na hata huko kucheza vizuri ambako tunaona it's purely because wame manage kupata muunganiko mapema kuliko Simba. It's not because kwamba wao ni bora sana kuliko Simba. If we go back to last season, Yanga alikuwa bingwa fine, lakini Simba alishinda mechi nyingi za ligi kuliko Yanga. Simba alikuwa na magoli mengi kuliko Yanga. Simba alifunga magoli machache, alipoteza mechi chache na alimfunga mechi. So tofauti ya hizi timu haikuwa kubwa sana, na hata mchezo wa dabi tuliouona juzi uliprove hilo kwamba even with the changes bado tofauti si kubwa sana. So first, sikubaliani na mtu anayesema kwamba walicheza vizuri sana. Inawezekana walicheza vizuri, lakini sio vizuri sana tofauti na wapinzani wao, because kama wangekuwa wamecheza vizuri sana wangeshinda.
Ukiangalia misimu miwili ambayo Yanga walikuwa mabingwa, wao ndio ambao walikuwa wamebeba pia ngao ya jamii. Lakini sasa hivi Simba wamechukua ngao ya jamii. Inawezekana ni picha moja kwa moja kwamba sasa Simba kubeba ngao ya jamii inapeleka moja kwa moja kwenye ubingwa, kwa sababu hata historia inaonekana Simba pia waliochukua ubingwa walichukua kwanza ngao ya jamii.
Na mashindano ya ligi ni magumu kuliko mechi ya one off. Unajua mechi ya ngao is just a one off. Ni kama mechi ya finali vile, na ligi ni marathon. Nadhani umeona last season Simba hakupoteza mbele ya Yanga kwenye ligi, lakini Yanga ndio alichukua ubingwa. So that shows you kwamba kubeba ubingwa ni hesabu za muda mrefu, ni hesabu za mbali na sio kitu cha siku moja. Ngao ni kitu cha siku moja tu.
Ukiangalia sasa ligi ndio inaanza, kuna mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa yanalalamikiwa kabla ya ligi ya msimu uliopita kumalizika. Unafikiri kutakuwa na mabadiliko yoyote kwenye ligi msimu huu, hasa kwa upande wa uongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi?
No, mi sitegemei mabadiliko makubwa sana because I figured out Tanzanian football. Kuna njia ambayo mpira wa Tanzania hauwezi kubadilika. Maybe hiki ni kitu ambacho hatuna budi kukubali, au labda kitabadilika katika miaka 50 ijayo ambayo maybe some of us tutakuwa hatupo. Lakini mimi nategemea, of course kuna uweza kukawa na mabadiliko positive. Kwa mfano zamani tulikuwa hatuoni mpira kwenye TV, these days tunaona kwenye TV. Zamani tulikuwa hatuoni timu zetu zikiwa na motivation ya kufanya vizuri kimataifa. Sasa, but that's where it ends. Sidhani kama ipo siku nitaona situation kama tuliwahi kuiona labda in the 80s, Coast Union, African Sports wanatoa ubingwa, au in the late 90s Mtibwa Prisons wanatoa ubingwa. It's because the more siku zinavyozidi kwenda, kuna baadhi ya timu zinaimarika kwenye ligi zinazidi kuwa consistent, na kuna zingine ziko tayari hiyo hali iendelee kuwa hivyo hivyo tu. So sidhani kama unaweza kutegemea mabadiliko makubwa sana. Been around long enough kuondokewa na hayo matumaini kwamba maybe kuna siku nitakuja kuona mabadiliko fulani ambayo nayategemea.
Tumeongea na afisa habari wa bodi ya ligi Boimanda kuulizia kuhusiana na kanuni. Mpaka leo tunapozungumza kanuni hazijatangazwa za ligi na ligi tayari inaanza leo, na alivyozungumza ni kwamba hazijatangazwa bado. Picha hiyo inakujia kwa namna gani ligi yetu inavyoenda kutoka kutangazwa tu kwa kanuni za ligi?
It's because hao wanaozitengeneza hizo kanuni ama hao ambao kanuni zinatengenezwa kwa ajili yao hawako serious. Wangekuwa serious tungeona hali ya tofauti. There's no way wewe unaweza kwenda kuoa mke ambaye hujui miiko na tamaduni ya nyumbani kwao ikoje. Yani unaenda kumuoa. Hiyo ndio sawa na kusema unaenda kuanza ligi huku hujui kanuni zake, kwa sababu kirahisi tu unaweza ukawa unadhani mchezaji wako labda ambaye amepata kadi nyekundu anakuwa suspended kwenye mechi mbili, kumbe kanuni ambazo zinakuja kupitishwa zinasema atakosa mechi tatu au mechi nne. So with that confusion na watu wanakubali tu kuanza ligi, it's crazy.
Mchezaji ambaye kwa kawaida ligi inapoisha kuna mchezaji ambaye huwa anang'ara. Kwa usajili ambao tumeuona mpaka msimu unaisha, unafikiri ni mchezaji gani ambaye unafikiri anaweza kufanya kitu kikubwa sana mpaka mwisho wa ligi ikawa ni gumzo kumzungumzia yeye?
I don't know, nadhani ni wale ambao tayari wameshaanza kuonyesha. Kwa mfano kwa wachezaji wapya tunamsikia Yanga anazungumzwa yule Max Nzengeli, so maybe yeye atafanya vizuri. Simba tunaona Onana, Ngoma, so maybe hawa atafanya vizuri, maybe atakuwa ni Miquissone kwa sababu anaijua ligi, ameizoea, so we'll wait and see.
Asante sana.
Sawa, nashukuru sana. Tulikuwa na ndugu yetu Jeffrey na.